Mi nakwambia Kalonzo pamoja na William Ruto pamoja na ndugu yao mkubwa wote ni watapeli, Raila Odinga. Na mimi wananchi, wacha niwaambie ukweli, wacha niwaambie ukweli, msifikirie Kalonzo akiwa rais atasuluhisha ile shida tuko nayo. In fact, Kalonzo ni rafiki ya William Ruto. Kalonzo akishinda kura hivi, William Ruto anapewa cheo na watoto wake. Kwanza hao ndio watakuwa wa kwanza kupewa kazi, na watoto wa Raila pia wanapewa kazi, sababu hao watu ndio matapeli kwa hii nchi. Watu tu wanaweza okoa hii nchi, wananchi. Hata kama tunasema Matiang'i ako na kasoro kidogo, hakuna mtu mwenye hana kasoro, lakini kuna watu wawili mimi naona wanaweza kurekebisha hii nchi, ni Matiang'i na George Natembeya kule Trans Nzoia. Hao tu ndio wanaweza kugeuza hii nchi. Sababu wananchi, wacha niwaambie, Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali kutoka 1950. Ndio huyu hapa William Ruto amekuwa kwa serikali 1942. Raila Odinga amekuwa kwa serikali 1987. Ati hao ndio wanakuja kusuluhisha shida zetu. Bwana, mkwende huko. Kalonzo akwende nyumbani na wenzake. Sisi saa hii tunataka kuleta watu ambao wanaweza rekebisha hii nchi na watu ambao hawezi kucheza mchezo. Tunataka rais akiingia vipap, Murkomen analeta pesa ya kukula JKIA ya Adani. Matiang'i akiingia hivi pap, William Ruto ndani ya sel atupee pesa ya NHIF. Raila Matiang'i akiingia hivi pap, Raila Odinga alete pesa ya NHIF amekula na William Samoei Ruto.
Hapo.
Wewe piga kelele, lakini nitakuambia sababu saa hizi mnahangaika kuhusu matibabu.
Kome. Kabisa.
Wakati broadband imekuja, si ndio pesa imepotea?
Kabisa.
Sasa mtu usinipigie kelele na una pesa ya kwenda hospitali, my friend. Mimi nataka kuambia wananchi hivi, watu tu wanaweza rekebisha hii nchi ni watu wawili, Matiang'i na George Natembeya wa Trans Nzoia.
Two men. Two men. Hapo sawa.
Sababu mimi nimeona kazi yenye amefanya Trans Nzoia, na mimi ninajua Matiang'i aliingia na akarekebisha maneno ya education. Sasa Raila Odinga amerekebisha wapi? William Ruto amerekebisha wapi? Kalonzo Musyoka amerekebisha wapi?
Niko na swali.
Uliza baba. Time ni yetu. Time ni yetu.
Thank you, Mr. Speaker. I have just a simple question to my friend.
Sawa, continue, continue member. Time.
Sasa swali yangu ni moja. Because Natembeya ni governor hii Kenya, sivyo? Na mimi kama Omiti Victor mojawapo,
Moja wao.
mimi kwa majina naitwa Omiti Victor. Ukipenda umuite pia nduguye Bensuda Puga Pukachielo Pukumielo kutoka kule Homa Bay. Na swali yangu ni moja. Nikiangalia nataka niulize jamaa. Amesema Natembeya, nataka niulize member. Amesema Natembeya amefanya kazi inaonekana hii Kenya. Tafadhali nakuomba uniambie within Trans Nzoia Natembeya kuna mahali amekuwa ranked juu. Najua mimi kama Homa Bay mimi ndo kusema hii Kenya juu niko namba moja kulingana na magavana.
PR, namba moja PR. Time, uliza swali bwana.
Niambie kwako nani nini amefanya?
Punguza bangi, uliza swali.
Unajua
Gavana Homa Bay kuna PR hata kushinda magavana wote hapa Kenya.
Ongea Deno.
Wanga ndio kuna PR kushinda magavana wote.
wananchi, wacha niwaambie, hii nchi ya Kenya inataka mtu ako na msimamo, na akisema kuwa ni kitu fulani ifanyike, ifanyike bila corruption. Sasa wewe ukikuja kuniuliza hapa Natembeya amefanya nini Trans Nzoia na wewe uishi Trans Nzoia, hata nikikwambia hutakubali.
Sasa wacha niwaambie, mimi naambia wananchi kusema ukweli. Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, William Ruto ni matapeli wa hii nchi, ndio wamekula hii nchi. Saa hii tunahangaika. Watu ambao wanaweza rekebisha hii nchi, mimi ninawaambia ni mtu ambaye atakuwa kwa hii generation hii nyororo yote yenye imekuwa ya kina mababa ya kina Raila Odinga kina nini, au ndio anaweza rekebisha hii nchi. Sasa mnaenda kutuokotea mtu watermelon huko ati akuja hapa ati akuwe president. My friend, endeni mwambie Kalonzo kama Raila saa hii ametoka kwa siasa na hawezi hata weka watu 50 kwa mkutano. Kalonzo ni nani?
Asante sana Bwana Kafupi. Mimi niko na swali, nataka ututhibitishie. Umesema Raila ni tapeli, ukweli wewe umesema, thibitisha ametapeli mama yako ama baba yako. Ya pili, nauliza swali ya pili.
No, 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 no. Hakuna njia ya mama ya mtu.
Hii ni siasa, lazima tuongee.
Uliza tu swali.
Ya pili, umesema Raila amekula pesa ya NHIF, alikuwa anakula na baba yako ama na mama yako?
Ametapeli kwanza, ametutapeli muda mrefu.
Jibu swali baba.
Order, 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 order. Kimbikimbi, Kimbikimbi, wewe ni senior member hapa tu. Oh, sasa hiyo ndio ungesema tu inakuuma. Hiyo ndio ungesema tu inakuuma bwana. Hapa tuwezi kupigana.
Wananchi, William Samoei Ruto ni rafiki ya Raila Odinga, wanaitana ndugu mkubwa, ndugu mdogo. Kalonzo Musyoka ni ndugu ya William Samoei Ruto na ndugu ya Kalonzo Musyoka.
Tulia ujibiwe, tulia bro.
Wacha niwaambie wananchi, mtu sasa, point of order tena, na sijamaliza kitu ninaongea.
Mr. Speaker, kwa ishara ya nidhamu, Mr. Speaker, mimi ningeomba Mheshimiwa Dennis asijibu hata hiyo swali.
Yes.
Because hiyo swali imekosa nidhamu, Mr.
Hapo hapo Safarini.
Speaker.
MCA 2027 Lower Savannah, Obiero, Obiero.
Hiyo swali imekosa nidhamu na hii bunge lazima tudumishe nidhamu. So mimi nakuomba Mr. Dennis, hakuna haja ya kujibu Kimbikimbi.
Yes. Hizo ni maswali ya ujinga.
Sasa ndio mimi nilikuwa ninasema kama wananchi hamtaki kuhangaika hii nchi, na nataka kuambia William Ruto aliingia kwa mamlaka na the same time na ule kijana ako kule Burkina Faso, Ibrahim Traore.
Ibrahim.
In 2 years yule jamaa ameweza kusecure agriculture huko. Huyu William Ruto anatupigia kipindi na ndugu yake mkubwa. Bwana, enda mwambie ule ndugu yake mkubwa pamoja na Kalonzo Musyoka, wote tunawapeleka nyumbani. Sisi tunataka Matiang'i na George Natembeya waingie kwa uwanja tuweze kuleta hii nchi. Asanteni.
Thank you, thank you Wanjala. Thank you.